Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Yes, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Swahili Speakers Minute wa Ricky. Leo niko na exclusive interview na moja kati ya maproducers ambao ukiiandika historia ya muziki wa Tanzania basi lazima jina lake utaliweka kwa sasa hivi kutokana na mambo ambayo kayafanya. Amefanya vitu vikubwa sana ndani ya umri mdogo, lakini pia consistency ni ya hali ya juu ambayo yuko nayo. Anaitwa S2KIZZY Zombie. Jana amepewa tuzo yake ya Best Producers of the Year. Amefunga mwaka 2024 vizuri kabisa. Mambo vipi mzee?
Kama kawaida.
You good?
We good.
Jana imekuwa siku yako nzuri sana S2KIZZY, eh?
Yeah, unajua mimi na appreciate kila kitu ambacho kinafanyika kwenye nchi, hasa pale ambapo unapata tuzo. Tumetoka kuchukua TMA tuzo mbili, right now tumechukua tena Magic Vibe as the best producer, so it's a blessing.
Okay.
Yeah.
Nimepata bahati pia ya kuzungumza naye baada ya kupewa tuzo.
Yeah, it's always good vibe.
Okay.
Yeah, kwa mi cha kwanza mi nimesema tu tuzo nyingi nazipata sasa na dedicate kwa vijana wangu au kwa maproducer ambao wanafanya vizuri pia, kwamba wanaweza kafanya kitu chochote muda wowote as long as kuna userious tu wa kazi na the way wao vitu vyao wanavyovichukulia serious, so you can do anything. Kuna Troni, kuna Tracks, kuna nani, yeah.
Ni kama vile unawatengenezea mlima mrefu sana S2KIZZY, kwa sababu Tron anapoanza kufurukuta anagundua brother naye anawasha tena moto. Yaani inabidi Tron ya aombe S2KIZZY geji yake ishuke ili awe juu.
No, hamna, wanafaa vizuri. By the way, unaona mimi nafaa. Mfano kama mimi nimetoa nyimbo ya Nesa Nesa, Troni katoa nyimbo ya Wale Wale.
Wanafanya vizuri, of course.
So it's always good vibe and always si kwenye ofisi yetu it's like tunashirikiana. Kwa naweza nikawa Troni yupo studio B, mimi niko hii studio A, mimi nikaenda kule nikatoa idea, akaja huko akatoa idea, nikashuka chini nikakutana na Tracks. Ukiangalia producer Tracks kafanya nyimbo kama My Daughter kwenye album ya Marioo. Kafanya nyimbo ya Salio kwenye album ya Marioo. Kwa ukimwangalia mtu kama sijui producer mwingine anaitwa Space kafanya nyimbo za Richard Mavoko alizotoa, sijui kafanya Mwakitale nini. Ukiangalia Troni kafanya nyingi zaidi pia. Kwa hiyo unaona consistency ambayo kwenye ofisi moja kila mtu ana shine by any muda wake ambao anaofanya. So yeah.
Ni kama vile una battle ni S2KIZZY versus S2KIZZY, right?
Always, always, always. Kwa sababu naweza nikasema nishafanya vitu vingi, nishatoa ngoma nyingi, yani sina kitu cha kuprove about making hits na ku change vibe, ku change music, ku change like a direction, sound na kila kitu. So najishindanisha mimi baada ya mimi, naweza nikatoa nyimbo leo, kesho nikatoa nyingine, nikatoa kesho kutwa nyingine, zikawa zinashindana. Ukiangalia kwenye chart zile top songs, utaangalia lazima ukifika nyimbo tatu za kwanza lazima zote zangu. Itakuja nne labda mtu mwingine, lakini ukiangalia pale nyimbo zilizofanya vizuri mwaka huu, mimi nina nyimbo 10, nimeandika juzi hapa. Nina nyimbo 10 katika nyimbo 20 zilizofanya vizuri na zenye numbers nyingi. Mimi nina nyimbo 11 sijui. Nimeachia nyimbo kama 9 za watu wengine wafanye. Nikija combine na watu ambao wa Pluto tena unajikuta pale tumeacha nyimbo 2 3. So
Kwa kiuhalisia 50% au ukisema ukijumlisha na producers ambao wako hapa Pluto, ni 70% ya muziki ya Tanzania unazalishwa Pluto Republic.
90%. 90% ya muziki wa Tanzania unazalishwa Pluto Republic.
Haikupi pressure hii?
Na hainipi pressure. Me, I just feel good 'cause sio rahisi. Lakini hapa watu wanakesha kila siku.
Unadhani nini ambacho kiko unique sana kwako S2KIZZY?
Mimi naweza nikasema ufanyaji wangu wa kazi na wasanii, pia dedication yangu kwenye kazi yangu, kitu ninachokifanya, kujaribu pia kujifunza kila siku. Kitu cha muhimu sana mtu kujua kujifunza na kukubali unapokosea, kuona nitajirekebisha wapi. Pia kukaa na watu ambao wana IQ kubwa, kukwambia kitu fulani fanya hivi, kitu fulani fanya hivi. Hivyo vitu ni kujifunza kila siku, inasaidia mtu kujua vitu vingi zaidi. Yeah.
Unahisi kwamba unaona maproducer wenzako wana appreciate kile ambacho unakifanya hapa Tanzania, yani kwamba okay fine, S2KIZZY sasa hivi anafanya vizuri na kimsingi anatuinua kwa sababu mfano investment ambayo umeifanya kwenye studio yako hapa, naamini producer yeyote anatamani kuwa na mali kama hii ambayo uko nayo hapa. Producers wenzako wa Tanzania wana appreciate kile ambacho unakifanya, movement zako, jinsi ambavyo umeweka value kwenye muziki, kwenye upande mzima wa production haswa?
Wapo wanao appreciate, Wapo wengi wana appreciate, naweza kusema wengi tu.
Like who?
Utaona maproducer kama Aba ana appreciate kitu ambacho nakifanya. Ukiangalia Bin Laden, nakumbuka niliangalia interview moja ya Bin Laden, ali appreciate kitu ambacho nakifanya. Aloname, unajua watu wengi wapo, maproducer wengi, Mocco Genius, unajua
Mabigi vipi? Wakubwa.
my brother kama wakina Master J. Kama Master J, yani nipo naye BSS by the way, nafanya naye Bongo Star Search, ananishauri vitu vingi sana. And by the way nimekaa naye nimejifunza mambo mengi sana na nimejua vitu vingi sana. So mwakani watu wajiandae kwa sababu ni watu ambao Majani, Master J nimekaa nao, kila mtu ana appreciate. Sometimes mtu anaku-DM anakuambia keep doing it, fanya hiki, fanya hiki, hiki sio sawa, hiki fanya hiki, hiki fanya hivi, fanya hivi. Kama Master J ananiambia daily, naweza nikafanya hata kitu, umesikia hiyo sound, ungefanya hivi, ungefanya hivi, itakuwa kitu noma. Hii mjaribu kufanya na mtu fulani, kwa wewe sound yako itakuwa kitu fulani. Kwa hiyo unajifunza na appreciate kwa vitu ambavyo unaambia. Lakini pia katika hao watu kuna baadhi ya maproducer wengine wa sasa hivi wa nini wanakuwa wanakunja, unajua. And mimi I'm always
Wanakunja.
yani mimi ukinikunjia bro, yani mimi naenda kufanya kazi, wewe utakutana na mawe tu.
Wanamkunjia zombie yani. Hapo tumeona kuna watu umemention hapo, umemention Master J, umemention P-Funk. Juzi kati niliangalia interview ya P-Funk.
Yeah.
Alizungumza akasema kwamba utajua kweli kabisa mimi na Master J tulikuwa kwenye level fulani hivi ya muziki, lakini mimi nimefanya, Master J ni producer mzuri, lakini hajafikia mambo ambayo nimefanya mimi kwenye muziki.
Hao watu wazima na waachia wale wanajua na wale wale ni Simba na Yanga.
Nataka nikuachie wewe. Ukimsikiliza Master J, ukimsikiliza P-Funk, ukiwa kama producer, kila mtu kafanya makubwa.
Yeah.
Yaani hiyo alikataliwi popote.
Kabisa.
Wewe una pick nani hapo kwamba bwana huyu tusiogope kibarua chetu cha BSS lakini.
Yani hapana, hapana. Umeona pale kwenye ubao wangu wa Pluto nimemweka Master J, nimemweka na P-Funk kama jamani, Simba na Yanga mshindane.
Sawa, hata P-Funk amekubali. Sikiliza. P-Funk amekubali, amesema kwamba ni kweli Master J amefanya vitu vikubwa.
Master J pia kafanya vitu vikubwa.
Lakini amesema P-Funk amefanya vitu vikubwa. Yeye yani P-Funk akasema yeye amefanya vitu vikubwa ya P-Funk, lakini pia Master J amefanya vitu vikubwa, lakini yeye ndio kafanya makubwa zaidi.
Sasa hiyo ni wenyewe wana brag. Unajua wale ni watu wazima. Wana brag kwamba kila mtu, sitaki kuingilia.
Hautaki kuingilia.
Ndio maana nimewaweka wote pale. Nimemweka P-Funk, nimeweka Master kama jamani nimemalizana na nyie. Msije baadaye maana watu wazima wale wachelewi kuja baadaye, mbona hivi, mbona no. Kwa hiyo ni watu wazima na waheshimu, na mimi naamini kila mtu alikuwa na sound yake, kila mtu alikuwa na njia yake, lakini end of the day wale ni watu tunawaheshimu wale, kwa sababu maproducer walikuwa wengi mpaka wanaongelewa wale, manake wamefanya vitu vikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ushindani pia wao umefanya hata saizi watu we na ushindani, tuanze kushindana, utasikia hivi, utasikia hivi, utasikia hivi, utasikia.
Okay.
Lakini mimi saizi nilipo hapa nasubiri wa kushindana, nasubiri ya mtu wa kushindana na mimi kwa sababu hamna.
Okay. Mwaka 2024 naamini utaingia kwenye vitabu vyako vya maisha ya muziki, ile ngoma ambayo ilikuwa inakataliwa kuanzia na mmiliki mwenyewe, lakini pia hata distributor alikataa, Warner Music walikataa, wakasema mnatuletea trash, alijisemea Diamond mwenyewe.
Yeah. Kabisa. Kabisa kabisa.
Ndio ngoma ambayo naweza nikasema imempa Biggie mafanikio makubwa sana, ambayo of course amefanya makubwa. Unajua mimi naiangalia Komasava na kiangalia mafanikio ambayo Biggie anapata ni makubwa sana, pengine hata kuliko Komasava, lakini tukiangalia kwa macho ya kibinadamu tunasema Komasava imefanya vitu ambavyo tumepata recognition kwa urahisi zaidi. How do you feel na mwaka 2024 kwako unaandika kwa kalamu gani?
Ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wangu wa mzuri wa career yangu kukua kiukubwa, yani kutoka moja nimeruka nimeenda nane ghafla bin vu. Nashukuru Mungu kwa sababu sio rahisi. Lakini pia naweza nikasema ni mwaka ambao umekuwa ni mwaka bora kwa sababu mafanikio yamekuwa mengi, umekuwa ni mwaka ambao historia nyingi imeandikwa. Komasava imefanya vitu vikubwa ambavyo vimeonekana East Africa nzima, kila mtu ameona, kila mtu ameona kabisa kwamba this is a song, unajua. So kutokana na hayo mafanikio yote na vitu vyote, ukitoa tu Komasava kuwa vile ikaja kufanyika remix, kuna Jason Derulo ameenda kuperform. Unaona saizi mafanikio ni mengi, unaona wanaenda kuperform CAF, wanafanya nini, vitu vyote hivyo vinakuwa relatable na nyimbo ambazo zimefanyika na ukubwa wa Diamond kwenye hivyo vitu. So ni mwaka ambao kwangu umenibadilishia maisha, perspective, knowledge na kila kitu.
Okay.
Ukubwa wangu pia, watu kupenda sound na nini, na kuhakikisha kwa Watanzania kwamba unajua watu walikuwa wanapinga sana pia swala la watu kufanya piano na nini, lakini end of the day that's a culture. We are all Africans, you can do any music you want. So Tumejaribu kuprove vitu vingi kwamba unaweza kufanya kitu chochote kikawa kikubwa pengine kuliko hata ya mtu ambaye amekifanya. So yeah, that was it.
Okay.
Yeah, ukitoa hivyo pia ni mwaka ambao umeprove vitu vingi kwenye Bongo Flava pia. Mimi ukitoa KOMASAVA nimefanya Daa ya Nandy ambayo imefanya vizuri sana.
Yeah.
Ikafanyika remix ikafanya vizuri.
Ndio wimbo ambao umeongoza iTunes, Apple Music kitu kama hicho bro.
Ukitoa hapo utakuta kuna nyimbo ya Mapozi umefanya vizuri sana.
Yeah, Spotify umekimbiza.
Yeah, umekimbiza sana Mapozi unajua. Ukitoa hapo kuna nyimbo ya Hakuna Matata. Hizo nakutajia hapo ni nyimbo kubwa ambazo zimetokea mwaka huu. Yaani unavyoongelea nyimbo kubwa zilizotokea mwaka huu, ukisema nyimbo tano, kama zote sio zangu, basi moja sio yangu. That's it. Go bro, yani
Okay. Imekufundisha nini kuona kwamba labda ukikaa na Biggie mkiwa mnazungumza ngoma ambayo Biggie mwenyewe alikuwa anaona kabisa kwamba ngoma gani, alafu wewe naamini kuna sauti yako mle ndani inasikika pia, right? Na tuseme kwamba idea, kuna picture ulikuwa nayo kichwani kwako, kuona ngoma ambayo ilikataliwa, nasema jiwe walilokataa waashi limegeuka kuwa jiwe la pembeni. Hii mkikaa nyinyi mkirekodi ngoma kwa sasa hivi huwa mnaitazama katika jicho gani?
kwanza imefaa tujiamini kwamba jamani wenyewe wanatuogopa. Wanabisa hawa wakileta kitu chao jamani, tuwasikilize.
Tuwasikilize.
Kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, ana maono, anajua kitu gani anataka, kitu gani anaweka, kitu gani. Kwa hiyo nadhani hata wao saizi wazungu kwa kawa wanajua
Biggie yule sio kumchezea.
we have to do this because he has his own vision to do this and this and since kafanya nyimbo na imekuwa kubwa. Kwa hiyo imetuletea sisi kujiamini kwamba kumbe na sisi tunaweza tukajua kitu na tunajuaga vitu, lakini sometimes kujiamini pia kuna kusababisha mtu ufanye. Unaweza kuwa nini, fikra zako ziko sahihi. Kwa hiyo usipende kujidoubt. Kwa maana yake sisi tungejidoubt hiyo nyimbo isingetoka. Tusingekuwa tunaongelea nyimbo hiyo leo.
Au ungekatia tamaa tu.
Tungekatia tamaa, lakini Diamond alikuwa na msimamo na kitu anachokitaka na kitu ambacho anataka kukifanya. Ndio maana nyimbo imetoka na imefanya wonders.
Sauti yako imekuwa ikisikika kwenye ngoma nyingi sana.
Yeah.
Kama tuko ndani umetajwa featuring S2KIZZY, of course, nyimbo za chini nyingi unakuwa featuring S2KIZZY. Wimbo KOMASAVA, kwa watu wanaojua sauti yako, una sauti yako KOMASAVA, KOMASAVA. Ngoma ya Rayvanny featuring Harmonize, sauti yako ipo mle ndani kwenye chorus, right? Si kwenye bridge, kwenye chorus ipo mle ndani. Lakini ni ngumu kukuta msanii fulani featuring S2KIZZY. Japokuwa tukifuatilia kwa undani unagundua kwamba hiyo ngoma S2KIZZY ka participate kwenye asilimia kubwa sana pengine kuliko hata msanii husika. Why you don't put featuring pale kujipakulia minyama?
Cause mimi I don't wanna be an artist by the way. Mimi sipendi kuwa msanii. Labda niwaambie watu direct. It's not my thing. Kuwa msanii, kuimba is not my thing. Sio mchongo yangu, sio issue ambayo naikubali, wala sio mambo yangu. Sio kitu ambacho nimebarikiwa.
Kwa nini wakati unaonekana una ile kabisa unaona mbona S2KIZZY aimbe tu hapa sasa kama kafanya hivi.
Mimi yeah.
Mfano kwenye ile ngoma ya Chino ile. Umeimba mendaje mpaka umeimba vitu ambavyo vieleweki,
Yeah. Mimi naaminigi vile nikifanya ni moja kati ya sehemu ya beat tu kwenye vibe na nini, kurahisisha na vitu, lakini me I like to be producer.
Ah, okay.
Mimi napenda kutengeneza mabiti mwanangu. Yaani kutengeneza mabiti na enjoy kuliko kuimba yani. Mimi sipendi kashikashi nitoke. Unajua muziki unahitaji mambo mengi pia. Sawa naweza na nini, lakini mimi napenda kufanya beats, napenda kufanya production. I like to do production more than anything. I love to make beats. I love to have a vibe in a studio. Napenda tu, I love that. Kwa hivyo vinatokeaga ni kama vibe na nini. Lakini mostly yani mimi napenda sana kutengeneza kuliko kuanza kuimba msanii au kuwa mwanamuziki kabisa. Mimi ni mwanamuziki lakini sipendi kuwa msanii mwanamuziki kwa kuimba naenda kuperform, sina nda perform as a producer kama anafanya DJ Mustard, kama anavyofanya Metro Boomin, kama anafanya DJ Khaled.
Wa kuimba.
Lakini kuwa msanii eti kwamba msanii nafanya kama wasanii kama wakina Diamond, kama wakina Jux, kama wakina Marioo, kama wakina Mbonoa, me that's not my thing yani.
Sio mambo yako kabisa.
Sio mambo yangu kabisa. Yani mimi mambo yangu ni mengine.
Okay.
And by the way, mimi naamini kwenye kitu kimoja, mshika mawili moja mponyoka. And I've seen that.
Kina Mesen.
Ah, hamna. Mesen sasa, Mesen yani aliimba, yeye aliimba.
Aliimba na yeye sasa na akahit sana.
Watu wengi wameimba, na Rila ameimba, Moko anaimba, nani.
Na kweli kweli unasema mambo inafika stage mambo yanakuwa magumu.
Yeah, inabidi uchague tu kitu kimoja ufanye, cause as long as kama unapenda kuimba imba. Usitake kung'ang'ania kupiga mabiti wakati unapenda kuimba, no. Imba, yeah.
Utaanza kuibia biti wasanii ule.
Ukitaka kuimba, yani kufanya vitu vyote sio kitu kibaya, lakini mimi sipendi kuwa partial. Yani sipendi kuwa vuguvugu. Huku nipo huku, mimi napenda kuwa nimenyoka. Naweza nikawa na vipaji vyote, naweza kufanya hiki. Kama kingine nitafanya, lakini nita put effort kwenye kitu kimoja ili niwe best. Ndio maana effort yangu kubwa ipo kwenye production, ndio maana naweza nika Brick record mbalimbali, nikatengeneza record mbalimbali kwenye nchi, kwa sababu naamini niko strong kwenye mambo ya production sana. Kuimba naweza nikaimba kitu kidogo, lakini kumbe sina uwezo wa kuandika verse, sina uwezo wa kuandika nini. So na appreciate kitu kidogo ambacho ninacho kwenye kuimba, naweza nikakitumia kidogo, lakini naamini kwenye beat naweza nikafanya chochote, nikaibidua, nikaifanya nini, vyovyote ambavyo naweza kufanya.
Okay.
Kwa kwenye beat niko more like comfortable kufanya. Na naamini huku mimi I'm the goat. Kwa
Tumebakisha siku 15, Mungu akipenda tunaumaliza mwaka 2024.
yeah. Inshallah.
S2kizzy umekuwa kinena sana kuhusiana na album, na mwaka huu tulitegemea hiyo album itatoka. What happened?
Inaanza album ya Tron by the way, mi album yangu.
Why? Wakati wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kutease mpaka vitu vyote, kuna wasanii hawa na nini na nini, lakini mwisho wa siku umetupiga changa la macho S2kizzy.
Yeah, kweli. Yeah.
Umeongopea umma.
No, I was supposed to drop my album, lakini kutokana na sababu ambazo kuna baadhi ya wasanii wamebadilisha record label, wamefanya nini, kwa hiyo na wana potential. Kwa hiyo imenibidi nitulie, nikae nyuma niangalie like ngoja kwanza. Kwa sababu siwezi kuharakisha album wakati kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa. Clearance nini, kwa sababu mimi album yangu sio tu na wasanii wa Bongo, na wasanii wakubwa wa nje ambao wengine wameshakuwa wakubwa zaidi, so imebidi watu wengine wanaambia tubadilishe verse, tu change vitu. Kwa changes nyingi nyingi hapa, na mimi nilivyokuwa busy busy imesababisha mambo yamekuwa mengi na nini, lakini album ya Tron imeshaisha. Nadhani ataitoa before mimi. Man, it's so good. Namwachia yeye nafasi yake, akimaliza nitakuja mimi.
Okay.
Yeah.
Sawa, na project zako zile za kusaidia madogo vipi? Ndio maana mwaka huu tumepiga wanachuo.
Yeah, wanachuo. By the way, wanachuo
Hivi progress yake yoga ni nini ile S2kizzy?
tunawapa nyimbo zao mwezi wa kwanza tarehe 10. Hiyo naongea si exclusive. Tarehe 10 wataanza kupewa nyimbo zao. Tutaziposti by the way, mtaziona. Kutakuwa naweka 10 10. 10 au 20 20, chagua slide yako unayoitaka na msanii nani. Kwa kila msanii anayesikia jina lake atakuwa anajua nani. Tutaweka zile nyimbo tu ambazo tunaamini zina ubora. Instagram tutachagua nyimbo chache, hata nyimbo 50 ambazo tunaamini zina ubora, zinakidhi kiwango. Wao watakaobahatika au 50 wanachuo, nyimbo zao tutaziweka Instagram.
Walirekodi wangapi?
Walikuwa wengi, almost 200 people.
Okay.
Walikuwa watu kama 200. So tutaweka watu ambao watakuwa nani, wengine watapewa nyimbo zao tu kama kupewa na nini, kwa sababu kuna group na nini, watapewa nyimbo zao mule, zitatumwa kwa mwenye nyimbo, atachukua, atafanya nini. Kwa hiyo yeah, itakuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, S2kizzy.
Yeah.
Mwaka huu kama sikosei ulisema kwamba no, I'm expecting kwenda kufanya tour Ulaya na nini, Marekani wapi nini.
Yeah. Yeah.
Kimya.
Sijatoka mwaka huu, sijasafiri kabisa.
Why?
Nilidedicate, nilikuwa natakiwa niende nchi mbalimbali. Sio tu kusafiri, mwaka huu sijapanda ndege kabisa. Kwa sababu nilikuwa natengeneza sound ili mwakani nikisafiri nisafiri na hiyo sound. So mwakani nasafiri na hiyo sound ambayo nimeitengeneza, ambayo nakuja nayo 2025.
Sound nyingine hiyo sasa.
Yeah, different sound.
Okay.
It's a different sound ambayo itakuwa tofauti na sound zote ambazo watu wanazitegemea, fusion ya muziki tofauti.
Okay.
So tunakuja nayo, itakuwa surprise. Nadhani hiyo itakuwa nashirikisha pia. Nasafiri kwa sababu hiyo sound nadhani nitaenda kui combine na wasanii wakubwa wengi duniani.
Okay.
Yeah.
Studio tunakutana na wasanii wengi sana upcoming, wanakuja kila mtu na la kwake. Toka uanze production mpaka sasa hivi kuna msanii mwenye uwezo fulani, mwingine hana uwezo, anapenda tu muziki. Ila sasa hivi umeenda kwenye BSS, sehemu ambayo kuna watu ambao sometimes na mieusho mingi na nini.
Yeah.
Experience iko vipi kwenye BSS umeona?
Experience ni kubwa, nimejifunza vitu vingi, nakutana na wasanii wadogo wengi, lakini
Kuna namna, kuna mtu kakuvuta, umeona kabisa kwamba huyu atakuja Pluto.
yeah, by the way kuna dogo mmoja nimerekodi naye juzi ambaye alikuwa Pluto, nimerekodi naye, nimemleta Pluto karekodi nyimbo. Nimependa tu vibe yake. I think he's a big fan of Young Lunya.
Na alipita lakini kwenye michujo kule.
Amepita, ipo top 50 sasa.
Okay.
Kwa hiyo yeah, inshallah kama atakuwa mkali atasogea, lakini mimi nimemsaidia, nishamrekodia nyimbo by the way. Lakini nimezunguka mikoa mbalimbali, nimegundua pia watu hawana experience sana ya muziki. Watu wanashindwa kufuatilia. Vijana wawe wajitahidi kufuatilia miziki mipya na vitu vipya vinavyoendelea duniani, sio Tanzania. Watu wamebezi sana kuwaiga wasanii wa Tanzania pasipo kufuatilia dunia inataka nini. So nadhani Watanzania wasanii ma underground wa focus sana kujua vitu vya kidunia kuliko kuwaza sana vitu vya Kitanzania. Itawasaidia kukua kwa kiupeo na ukubwa zaidi.
Okay.